Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Ni Mwalimu Elisha Mathayo hapa tena. Leo nataka tuangalie kitu kimoja kwa fupi sana ambacho kitatusaidia. Watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kutofautisha kati ya matendo mema na kuzaliwa mara ya pili. Unajua sisi binadamu huwa tuna namna ambavyo tunaelewa mambo katika yale ambayo sio uhalisia wake. Kwa mfano, unaweza ukaonekana unafanya mambo mema na watu wakaamini kwamba wewe hata ukifa unaenda mbinguni. Huu ni mtazamo wao. Lakini ukweli ni kwamba sio kila mtu anayefanya matendo mema public huyo mtu huwa ni mwema. Sio kila mtu anayefanya matendo mema public huyo mtu ni mwema. Kwa maana ya kwamba wema wetu unaweza ukaonekana ni mzuri mbele za watu, lakini kwa Mungu kuna kitu kikawa kina shida katika mahusiano yetu sisi na Mungu. Kinachomfanya mtu Mungu ampokee aende mbinguni ni matendo mema aliyoyafanya, ni matendo mema aliyoyafanya kwa kuhusianisha na uhusiano wake na Mungu. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anazungumza na mwalimu anaitwa Nikodemo. Huyu alikuwa ni mwalimu wa sheria. Akamuuliza Yesu, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Lakini Nikodemo, Yesu akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Akasema, nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Maana yake ni kwamba ili mtu aweze kwenda mbinguni sio afanye matendo mema tu. Hapana. Ili aweze kwenda mbinguni lazima azaliwe mara ya pili, afanywe upya. Maandiko yanasema kwa maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake ni kwamba ili huyu mtu aweze kuingia katika ufalme wa mbinguni anatakiwa aishi maisha ya utakatifu baada ya kuwa kiumbe kipya. Sio tu kufanya mema. Unaweza ukasaidia watu, ukawapa watu fedha, ukajitoa, ukafanya vitu vyote, lakini kama wewe sio mtakatifu, maana yake huwezi kwenda mbinguni na matendo yako yatakuwa ni bure. Ndio maana katika kitabu cha Wakorintho alizungumza kusema kwamba nikitoa fedha zangu, mali zangu, nikatoa mwili wangu, kama sina upendo mimi si kitu. Maana yake unaweza ukafanya hivyo, lakini kama Mungu hayumo ndani mwako unakuwa hujafanya kitu. Naomba uelewe hivi, kila atendaye matendo mema sio lazima awe ameokoka, lakini kila aliyeokoka lazima atende matendo mema. Maana unaweza kufanya matendo mema lakini ukawa hujaokoka, lakini kama umeokoka lazima ufanye matendo mema. Kitabu cha Tito sura ya pili, I mean sura ya tatu, Tito sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi, Tito sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Matendo mema ni mazuri na yana faida kwa wanadamu. Matendo mema hayahusiani kabisa na utakatifu wako na Mungu. Utakatifu wako na Mungu ni wewe kuacha kufanya dhambi. Mahusiano yako na Mungu ni wewe kuacha kufanya dhambi, kuacha kufanya matendo mabaya ambayo Mungu yanamchukiza: wizi, ulevi, uongo, vitu vyote ambavyo unajua ni dhambi, uzinzi, ambavyo Mungu anajua, unajua vinamchukiza, usivifanye. Hivyo ndivyo ambavyo unaweka mahusiano yako na Mungu. Unaweza usifanye matendo mema kwa watu, usiwanunulie watu, usiwajengee watu nyumba, usiwape fedha, lakini kama mahusiano yako na Mungu yako vizuri, unakwenda mbinguni. Sasa tutofautishe kati ya matendo mema na kwenda mbinguni, kwa sababu wengi tunaonekana nataka nifanye mema, huyu atafanya matendo mema ataenda mbinguni. No, mbinguni hatuendi kwa sababu tunafanya matendo mema, tunaenda mbinguni kwa sababu tunaamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tukiamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, automatically matendo yetu yanaanza kuwa mema kutoka ndani, kwa sababu Mungu anachoangalia anaangalia dhamira ya moyo wako. Unapofanya jambo jema kwa mtu, una dhamira gani? Kipi kinakusukuma? Unataka uonekane? Kama unataka uonekane, maana yake tayari umejilipa mwenyewe kwa ile jema ulifanya. Umetafuta umaarufu, umetafuta kiki kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kwa maana nyingine naweza kusema inawezekana ukawa unafanya matendo mema lakini ukawa hujaokoka. Lakini haiwezekani ukawa umeokoka usifanye matendo Ujumbe huu ni kwa watu wote, watu ambao tuko kanisani tumeokoka, tufanye mema, kwa sababu ndio tumeagizwa. Biblia inasema yanafaa kwa wanadamu. Lakini pia wewe ambaye hujaokoka usijidanganye kwamba kwa sababu unafanya mema kwa watu basi utakwenda mbinguni moja kwa moja. No. Ili uweze kwenda mbinguni lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uzaliwe mara ya pili katika Roho, uwe kiumbe kipya. Hiyo ndio tikiti ya kwanza ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo usisahau haya mambo, usitegemee matendo yako kukupeleka mbinguni. Ili uweze kwenda mbinguni, tunaenda mbinguni kwa imani baada ya kuzaliwa mara ya pili na Bwana Yesu katika Roho. Hiyo ndio tiketi yetu kubwa ya kwenda mbinguni. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10, namalizia. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tunende kwayo. Kwa hiyo tu kazi ya Mungu, tuliumbwa na Kristo Yesu, katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tangu mwanzo Mungu aliyaweka ili tuyaenende. Kwa kazi ya Mungu aliyotupa tuyatende matendo mema tukiwa katika Kristo Yesu. Maana anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kwa matendo mema nje ya Kristo Yesu ni mambo ambayo kwako wewe hayakupi tiketi ya kwenda mbinguni. Matendo mema yafanyike ndani ya Kristo Yesu. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu ndipo wakati ambapo unaweza kufanya matendo mema. Nje ya Kristo Yesu utakuwa unafanya tu, lakini hakutakuwa na thawabu, kwa sababu thawabu ya matendo unayofanya, kitu cha kwanza lazima ujihakikishie ufalme, ujihakikishie maisha yako kwa kupata ufalme wa mbinguni. Lakini kama unafanya matendo mema nje ya Kristo Yesu, wewe unafanya tu kujifurahisha, kwa sababu utakuwa unapoteza. Ila ukifanya matendo mema ukiwa ndani ya Kristo Yesu, utakuwa umejiwekea hazina yako mbinguni. Na Biblia inasema hazina yako ilipo na moyo wako ndipo utakapokuwepo. Kuna wewe ndipo utakapokuwepo baada ya kumaliza maisha yako hapa duniani. Usijidanganye kwa matendo yako kwamba tunaenda mbinguni. Imani yako wewe katika Kristo Yesu baada ya kuzaliwa mara ya pili ni ya muhimu sana, na ndiyo itakayokupeleka mbinguni, na sio matendo mema unayoyafanya, kwa sababu watu wengi wanafanya vitu vinavyoonekana public vizuri, tunawashangilia, lakini matendo yao ya sirini, mahusiano yao na Mungu hayapo kabisa. Wamekufa katika roho, ila katika mwili tunaona ni wema. Bora uwe hai katika roho, lakini katika mwili usiwe hai. Kwa kuwa hai katika roho, jenga mahusiano yako na Mungu, alafu tenda mema, utaona Mungu anavyokupa nafasi ya kuwa karibu naye. Mungu akubariki sana. Nimetamani kushare nawe jambo hili kwa muda mchache tu. Ninaamini litakupa hatua fulani katika maisha yako, litakuongezea kitu fulani, kwamba tutende matendo mema lakini tukiwa ndani ya Kristo Yesu. Tusifanye kwa kutegemea matendo mema kwamba yatatuokoa, hayataweza kutuokoa kabisa. Usahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike, ili wakati mwingine tunapokutana tena tuwe wengi zaidi. Mungu akubariki sana.